Mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii. Usisahau kwamba siku ya kesho tunakwenda kushuhudia mchezo wa mzunguko wa sita, mchezo wa mwisho katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni mchezo kati ya klabu ya Young African kutokea Tanzania dhidi ya MC ALGER kutokea Algeria, mchezo ambao klabu ya Yanga Sports Club wanahitaji ushindi kama ambavyo tumekujuza katika video zilizopita kwamba wanahitaji ushindi pekee ili kutinga hatua inayofuatia, yani robo finali kama ilivyokuwa kwa msimu uliopita. Lakini pia upande wa MC ALGER mchezo wanahitaji matokeo ya aina mbili, ikiwa ni draw au ushindi ili nao waweze kutinga hatua ya robo finali. Timu ya MC ALGER katika michezo mitano wamevuna pointi 8, timu ya Young African michezo mitano wamejivunia pointi 7. Ni mchezo wa mwisho lakini pia ni mchezo wa jasho na damu kwa upande wa Yanga ili wahakikishe wanafanya kama yale ambayo imetokea msimu uliopita. Walishia robo finali, lakini msimu kama wakitinga robo finali basi wanaweza kusonga mbele zaidi, japo hawakuwa na mwanzo mzuri katika hatua ya makundi, lakini wameonekana kuwa na mwisho mzuri, na kama wakipata ushindi katika mchezo wa kesho basi watakuwa wamemaliza vizuri hatua hiyo ya makundi. Moja kwa moja niseme kwamba mwamuzi kutokea nchi ya Mauritius ndio mwamuzi ambaye atakayeamuru dakika 90 za mchezo huo kati ya klabu ya Yanga pamoja na MC ALGER. Pilato wa mchezo huo anatokea Mauritius. Tukitazama takwimu alizonazo mwamuzi huyo kutokea Mauritius, michezo karibia mitano ambayo amechezesha timu hizo zimetoka draw. Ni mmoja wa waamuzi wanaodaiwa kuwa ni makatili sana katika michezo mingi ambayo amechezesha, amekuwa na maamuzi magumu sana ukilinganisha na waamuzi wengine, na ndio maana katika michezo mitano mingine ilikuwa ni upande wa timu zilizokuwa zikifuzu AFCON na mingine ilikuwa ni michezo ya kimataifa na timu zote ziliishia kudraw kwa sababu ya yale maamuzi ambayo amekuwa akiyafanya. Sasa kwamba kwa upande wa Yanga draw ya aina yoyote ile au suluhu inakuwa haina manufaa kwa upande wao, na hicho kitu kinaweza kufanya kwamba wasisogee hatua inayofuatia. Wanahitaji ushindi katika mchezo huo ili waweze kusonga hatua ambaye inafuatia. Moja kwa moja niseme kwamba hiyo ndo taarifa kubwa zaidi kuhusiana na mwamuzi kutoka Mauritius ambaye ataisimamia dakika 90, atazisimamia dakika 90 klabu ya Yanga Sports Club dhidi ya MC ALGER. Kwa habari hizi na nyinginezo utakuwa na maoni yapi? Share katika upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.